Mapinduzi CCM wanazungumza lugha moja, nayo ni kuhakikisha wanampata muwania nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani kupitia ndani ya chama kabla jina kwenda kwenye kamati kuu na halmashauri kuu kwenda kuhakikisha nani ni nani. Ni katika uwanja wa Karimjee ambapo wajumbe wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Ilala kwa kauli moja hii leo wanaenda kupiga kura kuhakikisha wanapata jina moja ambalo litakalopendekezwa kuwania nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani kabla ya kupitishwa juu. Lakini vile vile Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo itakayothibitisha na kuidhinisha fulani ndiye ataenda kupeperusha katika nafasi hii. Tuende tukazungumze na wajumbe, watuambie ni kwa namna gani wameuona mchakato na ni vipi hasa wanaamini fulani anaenda kubeba na kupeperusha ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kusema kweli utaratibu wa Sinza hali iko shwari kabisa kisiasa, na kwa upande wa chama kama mnavyofahamu mchakato ni mchakato tu, kwa upande wowote ule mchakato ni mchakato. Mpaka sasa hivi wapiga kura wamefanya wajibu wao, wamepiga kura na wametoka, kama unavyoona tuko shwari. Kwa hiyo tunachosubiria hapa ni matokeo sasa hivi kutoka huko ndani, kwa sababu zoezi la upigaji kura limeshamalizika na kumefanyika kwa amani, na nashukuru kwa uongozi wetu wa wilaya pamoja na kata yetu wameweza kuweka mpangilio ambao ulikuwa mzuri wa upigaji kura.
Okay.
Watu wameenda kwa utaratibu mzuri na kumaliza zoezi ndani ya muda mzuri, na sasa watu wako nje wanasubiri matokeo ndani ili waweze kuitwa na kujua nani ambaye anakwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5 mingine inayokuja. Tunajenga demokrasia, na katika kujenga demokrasia watu wanapopewa uhuru wa kufanya kitu, manake yanakuwa ni mapenzi yetu sisi wananchi ambao tupo na kile ambacho tunachojua na kumpima mtu kuona uwezo wake. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye mwenye uwezo, mwenye maono ya kuweza kuenda kuisemea kata yetu na kwenda kutuwakilisha vizuri katika halmashauri ili kuweza kuleta maendeleo ndani ya kata yetu. Kwa hiyo kupewa nafasi ya sisi kuchagua mtu ambaye tunamhitaji, hiyo tunakuwa tumepewa nafasi nzuri, na ndio maana Chama cha Mapinduzi muda wote kimekuwa ni chama ambacho kinaangalia demokrasia zaidi kuliko mapenzi. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwetu sisi, tumeweza kuamua kwa yule ambaye tunaona huyu anatufaa na sio kwa mapenzi. Ni kwamba huyu ndo ambaye anafaa kwenda kuisaidia kata ya Sinza na kuiletea maendeleo. Mwamko ulikuwa mkubwa sana. Idadi ya watu 12 ambao waliweza kuchukua fomu na kuzirejesha. Na pia baada ya hapo zoezi la kusubiria lilikuwa refu kidogo, na liliporudi amerudi majina matatu. Katika hayo majina matatu wanasinza wameweza kujitokeza, wajumbe karibia wote wameweza kujitokeza katika mkutano huu na kuweza kuja kupiga kura. Na hii ni ishara kwamba watu wanaijua siasa sasa hivi na wanataka kuonyesha imani yao kwa mtu ambaye wanamtaka. Yes, kwetu ni chap kwa haraka, kwa sababu unapiga unatoka zako nje, chap kwa haraka. La muda ambao kwa sababu tulianza around saa 5 mpaka saa 8 zoezi limeisha, kwa sababu watu ni karibu 416 kwa kata nzima ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo unajua idadi ilivyokuwa kubwa.
Okay.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Sixtus Kamanda, ni mjumbe wa kamati ya siasa kutoka katika eneo husika kata ya Kivukoni. Okay. Kimsingi mchakato umekuwa huru na haki, si katika tu namna ya upatikanaji wa wagombea hadi kwenye namna ya upigaji kura. Kanuni na sheria zote zimesimamiwa kwenye kumpata mtu ambaye tunamhitaji sisi. Yes, karibu.
Sasa mchakato unaulinganisha vipi mchakato huu na michakato kadhaa iliyopita huko nyuma?
Mchakato huu umekuwa vizuri zaidi kwa sababu kama nilivyokuambia awali umekuwa huru na haki. Kanuni na sheria zimesimamiwa katika kumpata wagombea ambao sisi kama wajumbe na wanachama wenzetu kiujumla wanaohitaji.
Unasema mchakato huu umekuwa huru na haki, michakato gani haikuwa huru na haki?
Sijasema mchakato hamna mchakato ambao ushakuwa ya huru na haki, hapana. Nimesema huu umekuwa vile vile huru na haki. Kama kuna mengine ya nyuma ambayo imepita imekuwa huru na haki, pia huu na wenyewe umekuwa huru na haki.
Nakushukuru sana.
Amina sana.
Asante.
Kwanza mimi nashukuru, naitwa Hassani Mariko Nyambi. Nashukuru Mungu ili huu mchakato umeenda vizuri, tofauti na labda Tulivyokuwa tunategemea inaweza katokea taharuki za hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu kwamba hakuna chochote kilichotokea. Umeona? Hilo ndo kubwa zaidi. Mpaka sasa hizi tumekaa hapa, basi tunasubiria kwamba tujue je, nani ameibuka ni nani na nani amekuwa. Yeah, of course.
Kama kijana umetazama nini hasa kuhakikisha unampigia kura yule ambaye unaamini kama wewe kijana atakuvusha kuelekea katika hatua moja kwenda nyingine?
Kikubwa tunaangalia kwanza nani anafikiria mbele zaidi, hatutaki kuangalia mtu anaofikiria hapa. Kwa hiyo tunaona bwana huyu anafaa, bwana anafikiria mbele zaidi. Yeah, of course.
Kushukuru sana.
Asante.
Mimi naitwa Miriam Mwakalindile, katibu tawi CVU. Nashukuru mchakato umeenda vizuri, tunasubiria matokeo.
Unaona tofauti gani ya chaguzi hii ya mwaka huu na miaka kadhaa iliyopita?
Tofauti kubwa labda iliyopo, naona vijana wengi wamejitokeza na wenye elimu zao.
Kwa majina naitwa Zena Hassani, lakini nyadhifa nilokuwa nayo ni katibu wa UWT tawi la Kivukoni. Nikiwa kama mjumbe halali wa uchaguzi huu, nimefurahi mchakato mzima ulivyoenda kwa sababu wajumbe walifika kwa wakati, and then walivyofika ukumbini basi walikuwa watulivu wakiwa wanasubiri haki yao ya msingi. Lakini wasimamizi walivyofika wametimiza zoezi hili kwa kutueleza mambo yafuatayo kulingana na kanuni za uchaguzi. Lakini tumepiga kura, wagombea walikuwepo pale, wote walitimia, wote wana akili timamu, na tumeshafanya zoezi la upigaji kura. Sasa hivi tumeacha huko ndani viongozi wanazihesabu.
Ukiwa kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, unaona tofauti gani ya uchaguzi huu na chaguzi zilizopita huko nyuma?
Ndio. Aha, kuna utofauti mkubwa kwa sababu wajumbe sasa hivi naona wamepata mwamko wa kuzingatia kwamba ni mgombea gani ambao wanamuhitaji au wanahitaji mabadiliko zaidi.
Majina yangu ni naitwa Twihuvila Faith Thomas Nyimbo, ni mjumbe tawi na kata namba 1 la Kivukoni. Ndio tawi namba 1 liko Ikulu, si unaona hapa ni Ikulu, nyuma yetu ni Ikulu. Kwa hili ni tawi namba 1 ambalo linabidi lionyeshe mfano kwenye chama chetu. Kwa hiyo tumefanya kwa utulivu, tumefanya kwa umakini, tumefanya kwa uangalifu, tumefanya kama Mama Samia anavyokwenda kugombea, na tunamshukuru mama kwa sababu mama anavyosimama pale lazima asimame na watu ambao watu wengine wataona nafaa. Kwa hiyo usio na wasiwasi, usio na shaka na Kivukoni.
Huu ni uchaguzi wako wangapi ukisimama kama mjumbe?
Mimi nimeanzia Chipukizi. Kwa hiyo hata Chipukizi kule kunakuwa na wajumbe, unakuja UVCCM kunakuwa na wajumbe, unakuja kwa wazazi kunakuwa na wajumbe mpaka CCM taifa.
Kama mjumbe umeuonaje mchakato mzima wa sasa hivi na unawazungumziaje wagombea wenu, kwa maana unaona wanatosha kwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi?
CCM ni ile ile. CCM ni ile ile, watu ni wale wale, maamuzi ni yale yale. Lakini wagombea wametuuzia sera. Wagombea wanatosha wote kwa umoja wao. Unajua sisi tutatoka na jina moja la mbunge, tutatoka na jina moja la diwani. Lakini wagombea, kila mgombea ametosha. Ndio maana Chama cha Mapinduzi Taifa kimerudisha watu kwa idadi ile, kwa sababu wote wametosha na wote wana uweledi na wote wana umakini na wote ni wanachama halali kabisa wa Chama cha Mapinduzi, wakiwa wameanzia jumuiya zote. Tuna watu wana jumuiya ya wazazi, wana kadi ya jumuiya ya wazazi, wana kadi ya jumuiya ya UWT, wana kadi ya jumuiya ya vijana, wana kadi ya taifa. Kwa hiyo watu wote wanatosha vizuri tu.
Nikushukuru sana na kila la heri.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Said Seif Mzito, ni katibu wa CCM kwenye tawi la Kinondoni mjini, kwenye kata hii ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni. Hakika leo tupo kwenye uchaguzi wa kura za maoni kwa kuwapata wanachama Chama cha Mapinduzi ambao watapeperusha bendera ya CCM kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba. Tunakishukuru Chama cha Mapinduzi, safari hii wametuwekea uchaguzi ambao una haki, hauna tabu yoyote ile. Cha kwanza kabisa kumekuwa wawazi, tofauti na miaka iliyopita kulikuwa na mambo ambayo hayaeleweki. Sasa hivi uchaguzi umekuwa wawazi, kura zinapigwa kwa wazi na wagombea wote wapo. Yaani imefikia hatua mpaka wagombea wa ubunge Ambao wao hawakai kwenye kata hii, wao wameweka mawakala. Tofauti na awali ilikuwa tunakaa wote kwenye ukumbi mmoja unafanyika mkutano mkuu wa jimbo, lakini hiyo walivyoongeza wajumbe, kwa hiyo imekuwa kila kata inajitegemea inapiga kura zake. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na mpaka sasa hivi tulipo tulipofikia hapa, sisi kwenye kata yetu tumeingia kwenye mchakato vizuri kuanzia saa 2 asubuhi wanachama wamefika hapa wajumbe, saa 4 uchaguzi ukaanza kwa utaratibu uliofuatwa uliokuwa mzuri, hatujakaa sana, mchakato umeenda vizuri mpaka saa 6:30 mchakato wa kupiga kura ushaisha, na wajumbe wote walikuwa ukipiga kura unatoka nje, wanabaki mawakala na wagombea wa nafasi ya udiwani. Na mpaka sasa hivi takriban ni saa 8 na watu wetu wanatuambia huko ndani kwamba karibia wanamaliza kuhesabu, na muda si mfupi sana, sio muda mrefu tutapata majibu kwamba diwani aliyependekezwa kwa kura za maoni ni nani na mbunge aliyependekezwa kwa kura za maoni ni nani. Kwa hiyo tupo hapo, naona wanachama wengi wote wako hapa, baadhi wameondoka sababu kulikuwa na wajumbe wengi, wajumbe kama 600 na lakini wengi wametawanyika. Hawa walikuwepo hapa ni baadhi ya wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa mkutano huu ambao wanasubiria majibu na matokeo ili kupata kujua kiongozi anayewakilisha Kinondoni hii kwenye kata ni nani na mbunge ambaye atakuja kuwakilisha jimbo zima, ambapo jimbo lina kata 10. Kwa hiyo sisi kama kata moja ya kata hiyo, na tunataka kujua kwenye kata yetu, je, aliyependekezwa ni nani? Watajumlisha na kata zingine 10 zilizobaki, tutampata mteule ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Basi Oktoba tunaenda kufanya jambo ambalo tutapeleka kupambania chama.
Kwa Susan Kazi Manamba, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Kisutu.
Mm. Okay. Hebu tuambie mchakato umeendaje?
Mchakato umeenda vizuri
Na imekuwa ni heshima kiasi gani kwako kushiriki katika hatua hii ya maamuzi kuamua viongozi ambao watakwenda kuwakilisha kwa miaka 5 ijayo?
kwa kweli, ni heshima kubwa na nimefurahi kupata nafasi ya kuchagua viongozi, madiwani na wabunge ambao watakaotuwakilisha kwenye jimbo letu na kwenye kata yetu.
Hapo awali mlikuwa mkikutana kwa pamoja kama jimbo, lakini sasa kila kata imepewa nafasi ya kuamua yenyewe, afu kura zitakuja kujumlishwa kwenye masuala mazima ya ubunge. Hii nayo mnaizungumzaje mkiwa kama watu ambao ndio kiunganishi chenyewe?
Hiyo nayo pia tunampa big up mama kwa kuliona kwamba hata wajumbe nao wanafaa, kwa sababu walikuwa wale wajumbe wa mashina hawashiriki, lakini sasa hivi tumeshiriki nao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo mama tunaona amefanya vizuri, anamshirikisha hata yule mtu wa chini ambaye anayekutana na wananchi wadogo wadogo wenzie, kamjumlisha na yeye atoe anayemhitaji.
Mm. Mm. Kwa kutupa uzoefu wako kwa mwaka huu imekuwaje ukilinganisha na miaka mingine hasa katika hatua kama hii?
Kwa mwaka huu imekuwa ni mwamko mkubwa sana. Watu wengi wamechukua fomu za udiwani, watu wengi wamechukua fomu za ubunge.
Mm.
Kwa hiyo ina maana hiyo kitu imekuwa na mwamko mkubwa zaidi.
Hatua tulizopiga mitaa tuliokatiza wanasema chapu kwa haraka jambo limeisha. Huko nimekuwaje?
Hata sisi huku kwetu naona ni chapu kwa haraka, jambo limeshaisha, kasoro wajumbe hatujatangaziwa tu, bado ni siri ya viongozi, lakini jambo lishaisha.
Mm.